Zamani Morocco ilikuwa inatambulishwa zaidi na wakina Mustafa Haji, Yusuf Chipo, ndo ambao ilikuwa inawatambulisha zaidi kwa kipindi ambacho mimi nimeanza kujua hapa katikati. Lakini kulikuwa na mataifa ambayo tayari yalishakuwa superior kama Nigeria, Cameroon ambayo tayari yalishakuwa mbele ya muda, ambayo saa hizi ndo tunaona yanaanguka. Kuna transformation ambayo imefanywa na Morocco kwa kipindi cha hivi karibuni, ndio ambayo imeifanya inakuwa superior kwenye namna ya kuzalisha wachezaji na pamoja wachezaji wao pia saizi kuanza kutokea kwenye mataifa mengine ambayo wamezaliwa kutokea huko. Kwa mfano unajua kuna Morocco wengi ambao wako Ubelgiji na Ufaransa. Ehe. Kwa sasa hivi wengi wao nao wanaanza kukubali kurudi kuchezea timu ya nyumbani na sio tena zile ndoto za kutaka kuchezea hayo mataifa. Kwa mfano hao wakina Marwan Fellaini ambao wamekuja wakachezea Belgium huko na wengine ambao wamewahi kuchezea Ufaransa na mataifa mengine ambayo wanazungumza Kifaransa, francophone countries. Kwa hiyo wameanza kurudi. Hapo namzungumzia Mustafa Haji, Yusuf Chipo, lakini ni wachezaji ambao walikuwa wako Premier League kwenye timu kama Coventry wakati huo. Na wakati huo tunazungumza Coventry iko kwenye Premier. Wanavaa jezi zao za Subaru long, long time huko.
Yeah. Ndio.
Lakini sasa Coventry yenyewe ukiangalia wanafanya nini? Ni timu ya kawaida kwenye Premier, lakini ndo star wa nchi ndo yuko hapo sasa. Kwa sasa hivi ukiangalia Morocco,
Na hawakuwa watano, saba, 10. Hiyo ndio ilikuwa shida. Hawakutani kwa wakati mmoja.
majina yangu ambayo mimi anayakumbuka kwenye kichwa cha haraka.
Maana mimi kumbukumbu yangu pia, kumbukumbu yangu taji ya Morocco ni Mustafa Haji peke yake.
Umeona? Na Yusuf Chipo nakuja kumuongezea. Baadaye ndo ikaja kuwa Marwan Chamakh ambayo watu wanamzungumzia katika namna ambayo
Ndio, Asina Chamakh. Kawaida.
Kawaida, yes. Chama kilikuwa kawaida.
lakini Chamakh aishaikuwa star boy Morocco, yani kwamba Morocco anamwangalia Marwan Chamakh, unajua.
Tena ifika wakati inaonekana kuwa ilikuwa bahati ya kucheza Arsenal.
Unapata hiyo point. Kwa hiyo sasa hizi wametransform hiyo kitu, ndio wale wakaingia kwenye ujenzi wao wa zile centers, kujenga ushirikiano mzuri, wachezaji wao wengi sasa hizi wako nje.
Sio kwa uwezo.
Ukiwaangalia sasa, taja kikosi cha Morocco, ukitaja kama kuna mchezaji yuko katika anatokea nyumbani ama yuko kwenye hizi timu za ligi za kawaida kawaida.
Ni mmoja yupo yule fullback wao ambaye
Sasa ukitaja wengi saizi tayari wako kwenye zile ligi tano kubwa Ulaya.
yeah.
Wengi wao tayari wako kule. Kwa wamedevelop, wametransform mpira wao kuingia katika, yani walijua mapema.
Yeah. Kwa
Na ndio maana saizi ukitaja Afrika, mpira wa Afrika ni kama umeshikiliwa na Morocco.
sababu iliwachosha, huwezi kuwa miongoni mwa mataifa makubwa kwenye soka kama mara ya mwisho kutoa taji lenyewe la AFCON kwa mwaka 1976.